Wameenda, watoto wake wameenda wote. Alafu kutoka asubuhi aki mimi sitaki kukufia huko.
Okay, tulia mama, relax. Okay, I know it's hard.
Lebanon, they have two houses, moja ya ushago na moja ya Beirut. Ni kama Mungu tu alitusaidia tukapata tumetoka nyumba ya ushago tukakuja huku Beirut, and today in the evening I received some news. Nyumba yetu yenye iko huko ushago ilikuwa imelipuliwa leo, so like kama tungekuwa huko tungekufia huko, like most of the
Fellow Kenyans, let us remember to pray for our brothers and sisters who are in Lebanon, Wakenya ambao wako Lebanon, ambao walienda kutafuta riziki. Kuna vita kati ya Israel na Lebanon na kuna Wakenya wengi sana ambao wamejipata kwa crossfire ya hiyo vita na wameshindwa kusaidika kule Lebanon. Ile information ambayo inanifikia ni kwamba Wakenya wamejaribu kuifikia embassy yao ama consulate ambayo iko Beirut in Lebanon, lakini hao watu ambao wako kwa hiyo embassy hawashiki simu na ni kama wamewaacha ili wajipiganie.
Hello good people, karibuni sana guys. So we let's pray for our Kenyans in Lebanon. Guys, nilikuwa kwa live jana, live ya MC Chris, and let me tell you, Wakenya wanalia. Kenyans in Lebanon are crying for help. Wanauliza tu at least wajione wako nyumbani, hakuna kitu ingine wanauliza, waone tu wametoka ile place 'cause we nakwambia ile vita yenye iko Lebanon, ya Lebanon na Israel ni vita kubwa sana guys. Nilikuwa naona wasichana wengine, mtu anaonyeshana you are live in camera, but mtu anawaonyesha venye nyumba imeporomoka and she is still in that place. Na pia unaona wengine mtu analia, imagine au nakwambia Waarabu hawananga huruma guys. Mi sijui you know these Arabs, imagine kuna vita kama hiyo, wao wanachukua vitu zao, wana travel, wanahamia nchi zingine, but wanaacha wasichana wa kazi kwa nyumba. These people are so so inhuman. Yaani wao wanapotelea usalama yao, but wanaacha wasichana wa kazi kwa nyumba. You know that is so so inhuman guys. It's sad. And guys, it's the high time we pray for them. It's the high time our Kenya government take action kuona wasichana wetu wamesaidika, ndio at least warudi nyumbani. Guys, remember wenye wanasema simrikanyo msiende huko, just remember in this world we are always risking. Nasemanga hata mahali huko wewe, mahali hapo umekaa saa hizi, you are still risking. Maybe unaweza kuwa umekaa mahali ama unaenda mahali, gari itoke tu huko from nowhere na ikuje ikugonge. Unaweza kuwa tu hapo umekaa kama saizi venye nimekaa kwangu kwa nyumba, na gari itoke tu na ndege itoke from nowhere ikuje tu na ianguke na inidhuru. Hata hii nyumba inaweza poromoka na niue, vitu kama hizo guys. We are always risking mahali popote tupo. So kitu kama hii ikitokezea, acheni tuache blame game. 'Cause sasa guys, naona tu kila mahali Wakenya wanaomba usaidizi warudi nyumbani. Ni blame game tu, watu wengine wakisema oh, mimi ndio maana natakanga kukaa. Okay, unatakanga kukaa kwa nchi yako 'cause wewe hujapitia shida, hujajua shida yenye hujapata ile shida yenye inaweza kukufanya ukatoka hapa ukaenda kutafuta kazi. Mi nimeenda Uarabuni guys for 6 good years. Na let me tell you, mi nikienda pale hakuna kitu nilikuwa nimebakisha, nilikuwa nimefika mwisho. Hapa Kenya, hapa kwetu nilikuwa nafanya kazi kutoka saa 10, nafanya kazi saa 10 ya usiku mpaka saa 4 ya usiku guys, na bado nilikuwa nabaki na madeni. Just angalia hiyo kuchoka yote.
Na stress za madeni, na pia uko na familia inakuhitaji, wanakutegemea uwasaidie. So unapata ile pesa yani yenye unapata, unakula, unakunywa, lakini unabaki na madeni, unabaki na stress. Sasa wale watu wenye wameenda kule, wengi wao guys, wengi wao remember, just remember they are single mothers wenye kwa wanaenda kufanya zile kazi pale zile nchi za Waarabu, wanakuanga single mothers, eh? Wanakuanga wamejaribu juu chini hapa Kenya, na ndio mtu anaona acha niende tu angalau nitafutie watoto wangu wakule na wakunywe. Acheni tuachange tu blame. Huyu mtu hakushika watoto wake akawaua, ameenda pale ndio atafutie watoto. So guys, it's not the blame game time. Saa hizi ni hata kama ni kuchangana, hata kama ni nini, hawa watu inasemekana kuwa to reach the Kenyan embassy si rahisi. Saa hizi jana nilisikia airport ilikuwa imepigwa. Ya Israel wali strike airport ya Lebanon. So it's not easy kufika pale kule chini. Yeah, but guys, let our government do something. Tunawaomba, may our government do something, waokoe Wakenya wetu wenye wako pale, cause Wakenya wengine hata wenye wako pale guys, wanaekeangwa passport na waajiri wao. So in case mtu hata kama anataka kutoka, anataka kukimbilia usalama wake kwao, unapata passport zao za kutoka pale. Hata kama atafika airport hana passport, ata travel aje? Alafu acheni niwaambie, hao watu wanakuanga na ubaguzi. So in case of anything, kitu kama ile happen, wale wanaokoa tu watu wao, they don't care about other people. So even if wanakuja kuokoa watu wawatoe pale in the city Beirut, utapata okay, wamekuja kuwaokoa, but wale watu weusi wanawaacha, wako na ubaguzi hao watu. Tunajua tu watu wanaambiangwa msiende zile nchi, but ni shida huwa inatupeleka huko, si ati ni kutaka. Yeah, so guys, let's pray for our Kenyans who are working in Lebanon. Na serikali yetu tafadhali, we really beg you, tafadhali do something. Muone Wakenya wetu wamesaidika. Guys, I know it's not easy. Mtu akiwa kule kwa zile nchi unakuanga upwekwe, yani uko peke yako, huna okay, usipoingia kwa simu ulilie watu wakusaidie, it's not easy. Saa hizi imagine, huwezi hata lilia at that situation, huwezi lilia Mkenya mwenzako akuje akuokoe. Kwa sasa atakuja aje kukuokoa pale, na pia yeye ako tu kwa ule ule boss kama boss wako. Si rahisi, it's not easy. So our government tumeona wakisaidia watu wengi wenye wamejipata kwa situation kama ile na wakawasaidia wakarudi nyumbani. So our government, tafadhali tunawaomba, kindly help our Kenyans. Wanalia, they are crying. Jana nilikuwa kwa live guys and I was, you know, it's sad, it's sad kusikia watu wanalia hivyo. Mtu anasema sasa mi mahali nimefika, mimi nakufa, waajiri wangu wote wametravel, nimebaki peke yangu, na mimi mahali nipo tu ni mabomb tu naona tu zikiripuka. So guys, we never know about tomorrow. Maybe our Wakenya, maybe hii vita itaendelea, you never know what will happen. So as early as possible, acha tu hawa Wakenya wetu waokolewe. Guys, it's sad. Yani mi najaribu kufikiria the pain or the struggle these Kenyans and the trauma they are having in this country, and guys, it's sad. Huh? The trauma, I know, si kitu rahisi ati umefungiwa mahali unasikia tu mabomu zinalipuka, yani mabomu zinalipuka mpaka zinaangusha vioo, na bado uko tu kwa hiyo nyumba, hujui uende mbele ama uende nyuma, na hakuna at that moment, hakuna mtu anashughulika na wewe, uko peke yako. It's sad. May our government do something. Tunawaomba kwa unyenyekevu. Tunajua ya hapa nchini imeshindikana, but we know you can do something. Tuone au Wakenya wetu wameokolewa. Tuko na jeshi pale, watasaidia. Kuna madege za kijeshi zenye ziko hapa Kenya. Kuna njia zenye au Wakenya wetu wanaweza saidika. Our government please risk for our Kenyans wenye wanaumia.
Do that please. Yeah. So guys, mimi sitaendelea sana. Nawapenda sana. We are road to 10K. Guys, kindly subscribe. Nawapenda sana. Thank you so much for the support. Thank you so much for the love. Hata tukipigaga mushene guys, kuna mambo zingine zenye hatuwezi acha nyuma, like hii hatuwezi acha nyuma, hata kama sisi ni wambea, hata kama sisi ni watu wa kutafuta udaku, we have to remember our people. Acheni tuwakumbuke at this sad moment, at this painful moment, at this trying moment. Let's remember our Kenyans, ndio at least tuone wamesaidika. So guys, mi nawapenda and kindly subscribe and see you in the next video. Bye bye, much love.